Okay, kasa yeah.
Chale. Agi, mambo safi, kwema.
Kwa mambo kwema kabisa.
Leo mnaenda kukutana na moja ya timu ngumu na mpo nyuma kwa goli moja. Nini ambacho leo watu watarajie wa inda?
Kikubwa ni kwamba nachofahamu mimi kwamba kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufikia siku ya leo. Pia tunajua kwamba ni game ngumu na itakuwa game ngumu kwetu kwa sababu tayari wao walishatangulia goli moja. Lakini nafikiri unaelewa maana ya war in Dar. War in Dar maana yake hii ni vita, na kwenye vita ni kupambana. Na mimi na uhakika kwamba kwa sababu sisi matarajio yetu ni kuvuka hii hatua kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo nina imani kwamba leo tutapambana na tutapata ushindi wa kuanzia goli 2 na kuendelea ili tuweze kufanikiwa kuingia kwenye makundi.
Baadhi ya mashabiki wa Simba wanasema leo Mkude yupo, nani atamkaba Chikwende? Wewe unawaambiaje mashabiki hao?
Mimi ninachotaka kusema ni kwamba kikosi chetu ni kipana na kikosi ni kikubwa na kikosi kimekamilika. Kama unakumbuka tulicheza na AS Vita, Mkude hakuwepo ndani, lakini tulifanya vizuri na tukavuka. Kwa hiyo na imani hata leo kwamba wachezaji waliokuwepo watafanya vizuri na tutaweza kuvuka kwenda hatua ya makundi.
Iwe isiwe, Simba anahitaji ushindi. Kocha za mbinu za kocha Sven anaenda na forward mmoja. Hii itawasaidia kweli Simba kuweza kupata magoli?
Yeye ndo mwalimu na yeye ndo professional na ile ni professional yake, na yeye anajua nini maana ya kazi yake na anajua wana Simba wanataka nini. Kwa hiyo mimi nina uhakika kwamba kile kikosi atakachokipanga ndo kitakuwa kikosi sahihi, iwe ya striker mmoja, iwe ya striker wangapi, lakini sisi kikubwa tunachotaka ni ushindi. Kwa hiyo kama unavyoona kocha anaenda na striker mmoja, lakini hatujawa nyuma sana, hatujapoteza sana. Hata kwenye ligi unaona tuko vizuri, hatujapoteza sana. Hata huko klabu bingwa na kwenyewe alicheza striker moja, lakini tukafanya vizuri. Nigeria tukaweza kuwafunga na hapa tukaweza kutoa draw tukavuka. Kwa hiyo mimi nina imani kwamba pamoja na hiyo striker moja na yani mfumo wake anavyopanga mwalimu, lakini na imani kwamba leo tutafanya vizuri na tutavuka.
Nimepita kwenye peji yako ya Instagram, nimeona umeposti ndugu zenu bwana kina Bige kutoka Chalinze wamepata ajali. Unaweza ukatuelezea labda kidogo?
Kina Bigi walikutana na tuseme ni lori la Azam nafikiri, bahati mbaya nafikiri wali overtake afu yani wakaleteana zengo kidogo na huyo dereva. Kwa hiyo dereva alienda kuwazuia mbele kwa maaskari kidogo, ikatokea tatizo. Kwa hiyo yule dereva wa lori alimpiga shabiki moja wa Simba, akampiga ngumi. Kwa hiyo kidogo zengo likatokea pale.
Labda kuna yoyote ambaye labda akapata majeruhi makubwa sana labda
Hakuna yote aliyeumia na wako vizuri, nafikiri sasa hivi washaingia hapa.
washaingia.
Yeah.
Mbali na hapo, wapinzani jana ametoa sare, na maana Zanzibar wapo imara kweli kweli. Ukitoka hapa unaenda kule Mapinduzi, na kule tegemea mtafanya makubwa au mtaleta mzamzaa.
Kwa upande wa wapinzani wa Yanga, ile ndo Yanga tunayojua sisi. Yanga iliyocheza jana ndo Yanga, na Yanga bila yule ndugu yao saizi kidogo anafunga funga magoli ndo iko vile. Kwa hiyo ile ndo Yanga. Kwa hiyo mimi na hakika kwamba hata sisi pia tukienda kule tutajitahidi na tutacheza vizuri kwa sababu tunajiamini na tuko vizuri.
Ikitokea Simba akashinda vipolo vyake, yeye anakaa juu kwa magoli. Ukiangalia vipolo vyake kuna Namungo, kuna Azam. Kweli mna imani kwamba hivi vipolo mtavila pasipo kuchacha hata kimoja?
Mimi na hakika kwamba kwa sababu tunajua hii ni vita na kwenye mpira hakuna lele mama, na kila mtu anaitamani hiyo nafasi ya kwanza na kila mtu anatamani ubingwa. Kwa hiyo sisi tunachojua kwamba timu yetu sisi tutaenda kupambana na tutapata ushindi. Viporo vitalika, kwa nini visilike? Na Mungu yule mwanetu tutakula kabisa hicho kiporo.
Champions League, matarajio yenu kufika wapi safari hii?
Kwa kweli matarajio yetu sasa hivi ni kufika hatua ya robo finali hadi nusu finali. Yeah.
Kwa kuongeza wachezaji ama kikosi hiki mnakiamini?
Mimi na imani kwamba mapungufu yameshaonekana. Kama kuna mapungufu, na imani tukishavuka hii hatua, najua lazima kuna wachezaji wengine watakuja. Kuna vitu vizuri vitakuja. Mimi na imani hiyo kwamba tukivuka hatua hii tutapata wachezaji wengine wazuri zaidi kwa ajili ya kupambana huko mbele.
Simba hamasa imepungua, unaamini swala hilo?
Hapana, sio kweli. Yeah.
Imekuwa tofauti, wakija wapinzani hapa vurugu na kuwa shangwe na kuwa kubwa kuliko Simba.
Hapana, yani Simba sisi tuna, kwanza nikwambie kitu kimoja, sisi mashabiki wa Simba tunajielewa. Alafu tunajua nini tunataka. Sasa sijajua wewe unamaanisha kwamba yani shangwe limepungua upande wa mashabiki au upande wa wachezaji au morali.
Upande wa mashabiki, morale upande wa mashabiki.
Sisi tuko vizuri kwa sababu timu yetu mpaka sasa hivi bado inafanya vizuri. Kwa sababu tayari aliyoko mbele yetu kwa mfano kwenye ligi anaendelea ku drop.
Kwa hiyo sisi tuko vizuri na always tunaisupport timu yetu. Sio kwa Dar tu, hata mikoani kama unaona timu watu wanajitokeza kwa wingi sana kuisupport timu yao. Kwa hiyo mimi nina imani kwamba tuko vizuri. Kikubwa kwanza tuamini kikosi chetu, tuamini benchi la ufundi, tuendelee kuwapa support, tuendelee kuipenda Simba yetu, tuipende Simba kwa sababu Simba ilishatangulia kuliko mtu mwingine yoyote yule. Kwa hiyo tuendelee kuipenda Simba na tuendelee kuisupport Simba na imani kwamba kila kitu kitaenda sawa.
Neno la mwisho kwa wapinzani ambao leo wamejiandaa kukaa upande wa Platinum.
Kwanza mimi nawaambia wasije. Wasije kabisa leo na wasijaribu kuja kwa sababu wajue kwamba wataondoka na kilio, na kilio chenyewe ni kwamba Simba itafanya vizuri na tutapata ushindi. Kwa hiyo ushindi tutakaopata leo utawaumiza wao kwenye mioyo yao. Kwa hiyo vile wataumia, wengine wanaweza wakazimia pia. Kwa hiyo mimi naomba tu wasije, wakae kwenye TV wabaki kuangalia, kwa sababu leo Simba inavuka kwenda hatua ya makundi. Yeah.
Asante sana Aggy.
Asante.